Nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako ee Bwana.
Wakati ule Bwana aliweka wengine 72, aliwatuma wawili wawili wamtangulie katika miji na vijiji vyote alivyotaka kuvitembelea mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini wafanyakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi katika mavuno yake. Nendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wa fedha, wala mkoba, wala viatu, wala msimsalimie mtu njiani. Kila nyumba mnaoingia, semeni kwanza, amani iwe katika nyumba hii. Na akiwa mwana wa amani yumo, amani yenu itatua juu yake. Lakini ikiwa hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Kaeni katika nyumba hiyo mkila na kunywa mpewavyo nao, maana mfanyakazi astahili mshahara wake. Msiende toka nyumba hata nyumba. Mkiingia mji wanapowapokea, mle mnachoandaliwa, waponyeni wagonjwa walioko, mkawaambie watu, ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mkiingia mjini wasipowapokea, nendeni nje katika barabara zake mkaseme, hata mavumbi ya mji wenu yanayogandamana na miguu yetu tunawakung'utia. Lakini jueni haya, ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambieni, siku ile Sodoma itapata nafuu kuliko mji huo. Wale 72 walirudi kwa furaha wakasema, Bwana, hata pepo wabaya wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, nilimuona shetani akianguka toka mbinguni kama radi. Tazameni, nimewapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna cha kuwadhuru. Lakini msifurahi kwa sababu pepo wabaya wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Injili ya Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.